Mkwere ni mmoja kati ya watu ambao watahusika siku ya Ijumaa kwenye tukio la kukabidhiwa au kutunikiwa vyeti kwa askari ambao watakuwa wamefanya vizuri. Unalizungumziaje hili na ulipopokea taarifa hii ilikushtua kidogo kwamba jeshi la polisi kabla ya kuambiwa kwamba kuna nini ambacho kitaenda kutokea, kwa sababu tumemsikia Shilole na watu wengine walikuwa wana hofu kidogo kuhusiana na kuitwa Polisi Central?
Hapana, mimi sijakuwa na hofu yoyote kwa sababu sina jambo lolote baya ambalo nalifanya katika nchi hii. Na vile vile napenda kuipongeza sana jeshi letu la polisi kwa kuweza kuwakumbuka hawa maaskari waliofanya vizuri, hawa maaskari wadogo wadogo. Kwa sababu mara nyingi askari hao wadogo wadogo ndio tunaishi nao mitaani. Na naamini kwamba katika amani wao ndio wanafanya mambo mengi sana kwa sababu wanakuwa na vitu vingi. Kwa hiyo nawashukuru sana jeshi la polisi kwamba wamefanya jambo bora, jambo zuri, kwamba kuwapa hamasa maaskari wote wadogo wadogo ili kuweza kufanya kazi yao kwa uweledi mkubwa kabisa. Kwa hiyo naishukuru sana jeshi la polisi sana sana sana. Kwa hiyo iko vizuri nadhani.
Sawa, unaizungumzaje pia siku yao, na wewe pia ni mmoja kati ya watu ambao utakuwepo na ambao pia umeandaa vichekesho kwa ajili yao. Hebu wape kidogo, au unaizungumziaje pia? Nafikiri utakuwa pia mgeni mhusika na wenzako pia.
Sawa, siku ya Ijumaa kuanzia Oysterbay nitakuwepo. Sio mimi peke yangu, na kundi zima la Mizengwe. Ninamaanisha kwamba Safina, Mzee Matata, Mzee Sumaku na Malingo Saba Mkongo tutakuwepo katika viwanja vya Oysterbay Police kuanzia mapema, kuanzia saa 1 kamili, na vile vile baadaye jioni kuweza kuelekea kwenye eneo la Mlimani City. Nia na mazumuni ndio wale maaskari wanaenda kukabidhiwa vile zawadi zao tuseme. Umeona bwana. Kwa hiyo nawasihi wananchi wote siku ya Ijumaa kuanzia saa 1 kamili tukutane viwanja vya polisi Messi, itakuwa vizuri zaidi namna hii. Njoo ushuhudie Mizengwe live. Sio mimi peke yangu, kutakuwa na wasanii mbalimbali, wanamuziki sambamba kabisa na wasanii kama kina Dude, Mark Legan na wasanii wengi wa vichekesho tutakuwepo.
Sawa, umeandalia nini labda kwa ujumla, unaweza ukayaweka kwa uchache, kwa ufupi kidogo, hata kuwapa kama brief kidogo wakafahamu.
Sisi ujue ni wa comedian, ni wachekeshaji. Kwa hiyo mchekeshaji mara nyingi hawezi kukaa akajitayarisha, utakuwa wewe sio mchekeshaji. Kwa hiyo unaweza kufikiria jambo lolote kutokana na mazingira ya pale. Ujue tunasoma mazingira yanahitaji kichekesho cha aina gani. Kwa hiyo naamini kabisa waje kwa ajili tuje kuwavunja mbavu wadau wote wa Mizengwe sambamba kabisa na wachekeshaji wengine na wasanii mbalimbali, especially wanamuziki Twanga Pepeta nao watakuwepo siku hiyo.
Unazungumzaje mwanzo huu mzuri wa wasanii kwenye ushirikiano na jeshi la polisi, watu ambao mara nyingi mko mtaani na kwenye sehemu zingine zingine wanaongelewa kwa namna tofauti kutokana na wale ambao wanatenda makosa wachache?
Mimi naona jeshi la polisi limefanya kitu bora sana kwamba kukaa karibu na wasanii. Mara nyingi msanii anataka kufanya jambo dogo linakuwa kubwa zaidi, na msanii unavokaa naye karibu kwamba unamsoma tabia, kama alivyosema rais wetu wa Uzalendo Kwanza Mr. Steve, kwamba wasanii vile vile wasanii sisi ni kama maaskari, kwa sababu tunaona mambo mengi, tunajua mambo mengi yanayofanyika. Kwa hiyo ina maana sisi ni wa kwanza kwa kuweza kuyakemea haya mambo. Kwa hiyo ina maana kwamba tunavokaa karibu na jeshi la polisi, ina maana hata kwa baadhi ya wasanii wetu ambao wanakuwa wanatenda mambo maovu, naamini kabisa watajirekebisha, watafuata kanuni ya nchi yetu inavyosema. Kwa hiyo nawashukuru sana jeshi la polisi, tuko pamoja.